Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth, mkurugenzi wa Grace Products Limited, ambao ni watengenezaji wa vipodozi vya asili. Vipodozi hivi vinatengenezwa kwa mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta ya asili ambavyo vinaweza kufanya ngozi yako ikaonekana nyororo na laini wakati wote, lakini pia hata na nywele yako nayo pia ikawa nzuri. Lakini pia vimeonyesha uwezo mkubwa sana wa kusaidia wale ambao wametumia viambato sumu wakaumia, na bado ukatumia vipodozi hivi vya Grace vikakurudisha katika uasilia wako uliokuwa nao mwanzo. Lakini hata wale wenye ulemavu wa ngozi, vipodozi hivi vimeonyesha kuwa ni mkombozi mkubwa sana katika ngozi zao. Vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangi Mangi, kwenye supermarkets, duka lolote lililopo jirani yako, ukiulizia tu hivi vipodozi vya Grace na unaweza kujipatia. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho, tunatazamana na geti la kutokea madaradara, utaona gorofa kubwa la vioo. Gorofa ya kwanza utaona bango kubwa limeandikwa Grace. Pale tunapatikana kila siku isipokuwa siku ya Jumanne tu, kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 2 za usiku. Lakini pia katika mitandao ya kijamii pia unaweza kutupata humo na ukajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na vipodozi hivi vya Grace. Andika tu Instagram na YouTube Grace Vipodozi, lakini pia unaweza kuandika katika Instagram.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kuwa mdhamini wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, na tumaini langu ni kwamba tutakuwa nawe kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale utakapofikia tamati. Niko na mgeni mwenyeji Dr. Roger, naamini kila mtu anamfahamu, ila kwa wale ambao hawamfahamu basi tamani Dr. ujitambulishe mwenyewe.
Asante sana, nashukuru. Mi naitwa Dr. Rogers, ni mtaalamu wa afya ya binadamu na ninatoa huduma zangu saizi kwenye kituo cha Twins Traditional Medicine. Kwa hiyo leo nitakuwa nawe hapa Mtanzania unayenitazama kukupa elimu juu ya vitu ambavyo huenda ukawa unahitaji kuvisikia vikusaidie kwenye changamoto za kila siku ambazo pengine unapambana nazo kwenye urembo na changamoto nyingine za afya.
Leo kuna mada ambayo tumeandalia, mada nzuri sana ambayo natamani kama uko karibu na simu yako basi unaweza kumpigia rafiki yako, jirani yako, yoyote yule, hata ndugu yako akaweza kumsikiliza leo Dr. Roger Na tuna mada leo ambayo itahusiana na mitindo ya maisha na matokeo yake kwenye urembo, si ndio dokta?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Si ndio dokta?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo leo akae mkao wa kula vizuri.
Wakae mkao wa kula, na kwa sababu pia mada yetu kama ulivyoisikia ni pana sana, mitindo ya kimaisha na matokeo yake kwenye urembo, kwa maana tunaweza tukaijua kabisa ipi ni mitindo bora, lakini ipi ni mitindo sio mizuri kwenye kuhakikisha tunapata matokeo chanya kwenye urembo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo
Tukianzia hapo dokta, natamani tujue nini madhara ya mitindo mibaya ya maisha katika masuala mazima ya urembo.
yeah, ya urembo kabisa.
Yeah.
Na kweli yapo madhara kwenye mitindo tofauti tofauti mibaya ya kimaisha. Na ninatamani kwa Mtanzania anayetufuatilia kabla ya kutazama nyanja zote za mitindo mibaya na mitindo mizuri, kwanza tuelewe, tupate uelewa tu tunapozungumza hii mitindo ya kimaisha tunamaanisha nini.
Yeah.
Na kwa kawaida huwa tunamaanisha kwa jinsi huwa unaishi, sehemu ambayo huwa unalala, sehemu unayoamka, ukiamka unapokwenda kuswaki, mafuta unayopaka, chakula unachokula, nje ya mazingira unayokwenda ya nyumba unaishije huko, vitu unavyotumia kila siku.
Unachokula. Yeah.
Yaani ni vile vitu ambavyo huwa unavifanya kila siku ambavyo vinaendesha maisha yako. So tutavitazama vitu hivyo ili kujua vipi vinaweza kuwa na msaada kwenye urembo, kwa maana kwa afya ya ngozi yetu na muonekano wetu kiujumla, lakini pia vipi vinaweza kuwa na madhara, ambavyo hivi vyenye madhara naamini kwa sasa kwa kadri ya mabadiliko ya teknolojia na utandawazi vimezidi kuongezeka kwa kasi sana. Kwa hiyo leo nitakuwa hapa kukazia kwa msingi sana kuepuka vitu ambavyo pengine kwenye mitindo ya kimaisha tukiviendekeza vinaweza kuwa na madhara. Na moja kati ya sehemu ya vitu hivi ni matumizi yasiyo sawa sana kwenye vipodozi. Na ni kwa sababu tumeadhimia kusema sehemu ya mitindo ambayo huenda kuwa na madhara, hatuwezi kuacha kupiga kelele kwenye mitindo ya matumizi ya vipodozi holela.
Yeah.
Na naomba nitumie neno holela leo kwa sababu naweza nikasema vipodozi viambato sumu, kumbe wengine wapo wanatumia vipodozi holela na pengine havina viambato sumu, lakini havijatengenezwa kwenye mfumo mzuri ambao labda kama mimi ninaelewa kwenye vipodozi vya Grace Product.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo matumizi ya vipodozi holela ambayo hayajafuata masharti na policies za nchi kwenye uandaaji wa vipodozi husika yanaweza kuwa na matokeo mabaya sana kwenye mtu ambaye anayatumia.
Sawa.
Kwa maana ya mtindo wa kuamua kuwa unakwenda tu kutumia kipodozi bila kujua aina yako ya ngozi, labda bila kujua mahitaji yako ya ngozi kwa wakati ule yapoje, bila kujua ni aina gani ya kitu huenda kikawa kinasababishwa na hicho kipodozi ambacho umeamua kwenda kuanza kukitumia. Kama hautakuwa makini kwenye hilo, unaweza ukajikuta unaanguka kwenye madhara. Kwa hiyo
Ndio anaitwa matumizi holela.
matumizi holela, yes, matumizi holela ya vipodozi.
Okay. Kwanza kutokujua ni ngozi yako aina gani na ni kipodozi gani ambacho kinatakiwa kipakwe kwenye ngozi yako.
Ngozi ya aina gani kwenye ngozi yako?
Wewe unaenda tu unajipakia tu kipodozi, umeona dokta kapendeza kipodozi fulani, basi na unataka kuingia humo ukiamini kwamba na wewe utakuwa kama yule, kumbe ngozi yake yeye ni tofauti na ya kwako.
Yeah. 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 Ni tofauti na ya kwako. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mitindo hii ambayo wengi wa Watanzania tumekuwa nayo, pengine ni kwa sababu ya kukosa aina ya elimu kama hii ambayo inaweza kukuelekeza juu ya matumizi sahihi ya vipodozi sahihi kwa ngozi yako, lakini pia wakati mwingine ni kwa sababu ya mkumbo wa jamii yetu jinsi huwa tunaishi. Mama.
Okay, sasa mtu kama wa namna hii ambaye anatakiwa sasa hakae pale kwenye kipodozi sahihi.
Yeah. Yeah.
Umezungumzia kwa swala la kwamba kutumia vipodozi holela, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa ili mtu asiende kutumia vipodozi holela, unafikiri kwamba ni namna gani ambayo sisi tunatakiwa tufanye ili tuonekane kwamba ngozi yangu hii ni sahihi kwa kutumia vipodozi sahihi?
Yeah. Yeah.
Tuende wapi dokta?
Kwanza tuna vitu ambavyo tunaviamini kitaifa, sehemu kama TBS ama TMDA ni sehemu ambazo huwa zinatumika kurasimisha uhalali wa vitu ambavyo sisi kama wanadamu tunavitumia kwenye miili yetu.
Sawa.
Kwa hiyo moja kati ya tip ndogo sana ambayo huwa ninawashauri watu ni kuangalia uthibitishwaji wa bidhaa husika ambayo anahitaji kuitumia.
Kabla hujafika huko kwenye kuangalia uthibitishaji wa vipodozi, yaani mimi kama mimi ndio Dr.
Yeah. Yeah.
Elizabeth hapa, sawa?
Sure.
Natamani kutumia kipodozi ambacho natamani kiniweke ngozi yangu Vile mimi nataka, lakini sijajua ngozi yangu ni aina gani, au nitaweza kuitambuaje mimi ngozi yangu ni aina gani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio swali langu kubwa, ili watu sasa waache kutumia hivyo vipodozi holela ambavyo unavisema wewe.
Swali zuri. Yeah. Holela. Swali zuri. Na kwa kweli jinsi ya kutambua ngozi yako,
Yes, hapo ndo tunapopataka.
tulishawahi fanya mafundisho ya aina hii, lakini leo nitarudia tena kwa faida ya msikilizaji.
Kuna mwingine ambaye alikuwa hajasikia.
Yeah, wakati tunafanya mafundisho ya ngozi tulijifunza kuwa kuna ngozi za aina nne.
Yes, nazifahamu.
Ipo ngozi, yes, ipo ngozi ya mafuta kwa yule ambaye hazifahamu. Kuna mwingine unaweza kuwa na ngozi ya mafuta, ngozi kavu, ngozi iliyochanganyika mafuta na ukavu, ama ngozi ya kawaida.
Yeah.
Na saizi kuna aina ya tano ya ngozi, naomba niiongezee, inaitwa sensitive skin, ngozi ambayo iko sensitive.
Ipi tena? Eh? Eh.
Naamini katika shughuli zako za kuhudumia wapokea huduma ya urembo umewahi kukutana na watu wanakwambia nimeanza kutumia vipodozi vya Grace Product labda mwaka jana, lakini naona mwaka huu kidogo havinifanyi vizuri kama vilivyokuwa vinanifanya mwaka jana.
Ah. Wengi tu.
Ama mwingine anakwambia mimi nimetumia garlic and honey, naona inafanya vizuri sana, lakini nilijaribu kutumia ile Zoazoa manjano lotion, kwangu haikuwa sawa sana. Hii ina maana gani? Ina maana ya ngozi zetu huwa zina utofauti fulani fulani, na wapo watu ngozi zao ziko sensitive zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo tunapozungumza sensitive skin ni kwa maana ni kwa kadri gani jinsi ya ngozi yako inachagua aina fulani fulani ya vipodozi.
Sawa.
Kwa hiyo utofauti wa aina hizi za ngozi tano unaweza kuwa msaada wa kumsaidia mtu kuchagua aina ya kipodozi ambacho anataka kukitumia. Lakini pia sio tu kujua ngozi yako tu, hapana. Kuna vitu vingi sana huwa tunashauri watu wavitazame kabla ya kuamua kukiendea kipodozi anachotaka kukitumia. Moja kati ya vitu hivi ni mazingira uliopo. Ni upo kwenye mazingira gani? Tuseme labda tutumie reference ya sehemu kama Kilimanjaro na Dar es Salaam. Katika vipindi fulani fulani vya miaka vya tofauti ya majira, unaweza kuta kuna upande wa nchi una hali tofauti kuliko upande mwingine wa nchi.
Sawa.
Kwa hiyo mabadiliko
Kwa mfano kama wale wenzetu wa Mbeya wale, akitoka hapa kwa sababu ya ile hali ya baridi, yani mtu alikuwa na rangi yake nzuri nyeupe anapendeza, lakini akishaenda kule nakwambia ngozi yake inakuwa nyeusi mara mbili, alafu inakuwa kama inaungua.
yeah. Yes. Kwa hiyo
Nikajiuliza kwani baridi inaunguza ngozi?
hii ina maana ya mabadiliko pia fulani fulani ambayo huenda yakawa yanatokana na mazingira, labda yanaweza kuwa moja kati ya vitu muhimu mtu kuvitazama pale ambapo anaamua kuviendea vipodozi. Kwenye mitindo mibaya ya maisha, naamini ni moja kati ya sehemu ya msingi sana ambayo wanadamu kwa sasa huenda tukawa tunaipitia, lakini kwa kuto kujua ama kwa kujua tukaamua tu kuendelea kuishi nayo. Mfano, mtindo wa utumiaji wa sigara, uvutaji sigara. Mtindo wa matumizi ya sigara yanaweza kuwa na athari ya moja kwa moja kwenye mwili, tena tu sio kwenye ngozi, pengine athari kwenye sehemu nyingine za organ za mwili. Lakini sisi tutatazama athari ambayo huenda ikawa inaletwa kwenye ngozi na pengine ikawa inachangia kiasi kwamba kipodozi unachotumia ni sahihi, lakini kwa sababu umeendelea kujikita kwenye mtindo wa matumizi labda ya vitu kama sigara, unajikuta unatumia kipodozi sahihi lakini haupati matokeo sahihi kutoka kwenye kipodozi husika. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana ya hatuwezi kuacha kukushauri kuacha matumizi ya vitu kama sigara ama kemikali zozote zile hatarishi ambazo huenda zikawa zinaingiliana na mifumo ya mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu kwa jinsi ngozi inafanya kazi, inafanya kazi kwa kuusaidia kila mfumo kwenye mwili. Kwa hiyo pale ambapo panatokea madhaifu yoyote, kwa mfano kwa sigara, sigara ina tabia ya kufanya figo kuchuja zaidi taka zinazozunguka kwenye damu. Kwa hiyo hii inafanya kupunguza volume ya plasma ambayo inazunguka mwili mzima, yani inapunguza kile kiwango cha maji. Na ngozi inaongozwa kwa maji kwa 80%.
100.
Naomba niseme 80 kwa sababu gani? Hii 20% inayobaki, yes, hii
Tuiweke, tuiache. Ni kwamba hata usipokunywa maji kwa watu, au umemaanisha nini?
maana yake maana yake sio hiyo. Maana yake ni pale ambapo haujanywa maji, hii 20% jinsi Mungu ameiumba miili yetu, Miili yetu ina tabia ya kucompensate. Tafyonza maji huko sehemu ambapo inaweza kuweka ili kuweka usawa fulani. Lakini niweke tena vizuri zaidi, kwa umuhimu, ukiweza kutumia maji 100% ni faida kubwa zaidi kwenye ngozi. Lakini kwa mujibu wa mifumo ya ugawaji wa matumizi ya vitu ambavyo vinaingia mwilini, takriban 80% ya maji inatumika kwenye kuregulate mifumo ya ngozi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinaingiliana na mifumo ya regulation ya ngozi, sana sana na hii plasma volume ama umajimaji wa mwili, kinaweza kuwa na effect kwenye ngozi yetu. Kwa hiyo sigara kwa sababu inachochea uchujuaji wa hizi taka mwili, uondokaji wa maji mwilini, inaweza kuwa na madhara moja kwa moja kwenye ngozi zetu.
Ndio maana unakuta wakati mwingine mtu ambaye anavuta sana sigara ana huko chini ya miguu kwenye unyayo anakuwa kama anatoboka toboka.
Yeah. Hata anatoboka toboka kabisa. Sawa, hiyo ni moja kati ya complication ya ngozi.
Kuna wengine hapa hawajui kama miguu inatoboka toboka kwa sababu ya sigara.
Na kitu kingine ni ngozi kuwa kavu. Yaani moja kati ya dalili ya moja kwa moja ambayo anaweza kusumbuka nayo mtu ambaye anatumia sigara kwenye effect ya ngozi ni ngozi yake kuwa kavu.
Na ikisha kuwa kavu unazeeka.
Yes. Na ukavu wa ngozi ambao haujaletwa kwenye mifumo asilia unafanya ngozi kuchoka haraka. Kwa maana unaweza ukapata jeraha, kovu likachelewa kuondoka kwa sababu thickness na ule yale mafuta ya ngozi hayako sawa. Lakini sio tu jeraha, hata muonekano wa ngozi, texture, ile appearance ya ngozi yako haiwezi kuwa sawa kwa mtu ambaye hajachangamana na sigara, hata
Yaani inakuwa tunasema haina nuru.
haina nuru. Definitely.
Unaweza ukamwangalia mtu ambaye tuko age moja, lakini ukashangaa dokta akawa na ngozi nzuri sana, face yake ikawa kama ya mtoto fulani, lakini yule mwingine kutokana na masigara anavuta sana, sawa, hanywi maji kwa wingi, na pia mitindo yake ya vipodozi ambavyo anatumia sio sahihi, holela holela, unamkuta amechoka, mpaka unajiuliza kwani kuna tofauti gani hapo?
Yeah. Yeah. Nzuri, yeah. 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 Yeah.
Kwa sababu kama ni umri, mbona tuko sawa?
Na hicho ndo tunachokizungumzia. Kwa hiyo mtu wa aina hii, kwa sababu yes.
Ndio hizo tunazozungumza aina za mitindo ya maisha unaoishi,
Yeah. Ehe, kwa hiyo kwa sababu amejikita kwenye mitindo ya maisha ambayo sio rafiki na mwili wake, mitindo ile inampelekea kuingia kwenye consequence mbaya za urembo wa mwili wake.
sio rafiki.
Ngozi inakuwa dhaifu, ngozi inachakaa, na wahi kuzeeka kuliko umri wake na vitu vingine kama hivyo. Mbali na matumizi labda ya vitu kama sigara na kadhalika, saizi kama jamii tunanunua sana mosquito repellent, zile dawa za kufukuza mbu zile, tunanunua sana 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 kwa sisi watu ambao kidogo huwa tunapata nafasi ya kukaa late usiku, kushare kidogo na marafiki, unaweza ukajikuta una supply zile aina ya repellent mwilini mwako without you know zina contain vitu gani, usalama wake ni upi.
Na ndio ya kuna mdogo wangu mmoja mpaka leo uso wake umekataa.
Yeah. Yeah. I'm very sorry.
Nafikiri unamfahamu mwana ambaye ananifuata mimi, pamoja na kwamba nimempaka naye kila aina ya vipodozi, nimejitahidi kutengeneza uso umedunda.
Yeah. Yeah.
Yaani siku moja alichukua ile repellent, sitahitaja kwa jina, akaipaka.
Yeah. Very sorry. Yeah.
Lakini mara nyingi una uso ndo una react mapema sana kuliko sehemu zingine.
Yes. Yeah. Kabisa.
Yaani alivyoamka asubuhi nilimhurumia.
Very bad. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana sio tuache kuzitumia kwa misingi, no. Maana yangu hapa nataka nielimishe mtindo wetu wa kimaisha wa kuendelea kuwa labda tunapata vinywaji late ndio unaotufanya sisi tuendelee kutumia matumizi ya repellent fulani fulani ambazo pengine hatuna uhakika nazo. Kwa hiyo kwa kuamua kuendelea kushiriki vinywaji labda vya usiku na kadhalika, haina maana tutaacha kutumia zile repellent, isipokuwa tutafute repellent asilia. Yaani natamani leo na
Ipo mimi ninayo, sijairelease.
yeah, naamini project yako ikifanikiwa kupata repellent asilia itakuwa na mkombozi mkubwa sana.
Na ya ndo najitahidi kuisajili kwa mkemia mkuu, akishaipitisha hiyo ambayo nenyewe ukiipaka hiyo ni losheni kabisa na ngozi inakuwa vizuri kabisa, lakini mbu anakuja mpaka hapa, lakini hawezi kugusa hii ngozi.
Yeah. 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 Analuka.
Yes, ila anaweza kukaa zaidi masaa 3.
Okay.
Baada ya hapo unapaka tena nyingine, na iko yani ya asili kabisa.
Okay. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana nishauri kwako kama investor. Tena mimi wakati nataka kuzungumza juu ya mitindo hii ya kimaisha ni kwa sababu Ninao watu wasiopungua 10 wamenishuhudia, kwa maana ya kumekuwa na ongezeko kubwa sana la hizi mosquito repellent kwenye maduka, na kwa sababu watu wanazitumia bila kujua zina madhara gani ama zinaweza kuchangia vitu gani kwenye miili yao, unakuta wengi walionifikia wamenilalamikia.
Yeah.
Kwa hiyo ili nimeona nilizungumze leo wazi kwa Watanzania wanaonitazama, ili pale ambapo wanafanya maamuzi fulani fulani ya kutumia vitu kama hivyo, mosquito repellent labda ama aina nyingine ya vipodozi holela ambavyo hawana uhakika navyo, wawe wanatumia vitu vya msingi sana kukagua vipodozi husika ili kuhakikisha wanaanguka kwenye mikono salama.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, mada yetu ya leo inahusiana na mitindo ya maisha na matokeo yake kwenye urembo. Tunaendelea kumsikiliza Dr. Roger, lakini wakati huo ngoja tupate maji kidogo.
Yeah.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Bado tuko na Dr. Roger. Mada yetu ya leo inahusiana na mitindo ya maisha na matokeo yake kwenye urembo. Dr. Roger, umezungumzia mambo mengi kuhusiana na vipodozi holela holela, eh?
Naam. Yeah.
Hata vyakula pia ukila holela holela nayo ni tatizo, lakini tumeona kwenye vijana wengi sana, hasa wanapofika umri kuanzia siku hizi wameanza watoto wadogo tu, unakuta mtoto kuanzia miaka 9 ameshaanza kuwa na ngozi ya ajabu.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Tukizungumzia kwenye swala la uso kuharibika, unakuta mtoto alikuwa soft kweli kweli, lakini ghafla unaweza kumshangaa yule mtoto mara ameanza kuwa na vipele vile vidogo vidogo, mara chunusi zimejaa mpaka umri wa miaka 25 hivi.
La uso. Yeah. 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 Yeah.
Kuna nini hapa katikati katika wa vijana? Kwa sababu wao mara nyingi hata wanakwenda shule sidhani kama wanatumia vipodozi vikali kama ambavyo tunakuwa tunatumia sisi.
Yeah.
Wao unakuta labda wamejikita kwenye mafuta tu fulani, kwa sababu kule hawaruhusiwi lotion, hawaruhusiwi cream, hawaruhusiwi kitu chochote, na kitu anachokuwa nakipaka ni kile kile.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Lakini umri huo unapofika hapo, mtoto anabadilika, na yani hata ukimwangalia mwenyewe mtoto wako mtamani, especially hata watoto wangu nao wanapita katika huo umri ambao waliokuwa nao, nao inasababishwa na nini?
Yeah. Kwenye hizo changamoto. Yeah.
Vipodozi holela, vyakula ambavyo wanakula mashuleni, au ni hali ya hewa, au ni nini katika umri wa miaka kuanzia 9 mpaka 25?
Yeah. Kwenye hivyo vyote ulivyovitaja vinaweza kuwa vyanzo. Kwa mfano, vipodozi vinaweza kuwa vyanzo. Mabadiliko fulani fulani ya hali ya hewa yanaweza kuwa vyanzo. Mabadiliko ya kimwili, physiological change. Kitu kimoja ambacho huwa kinaweza kutokea katika hichi kipindi ulichokisema, miaka hii 9 mpaka hii 20, na ni mabadiliko ya mifumo ya homoni mwilini.
9 wanaanzia sasa hivi ya
Tunategemea watoto wengi wanaingia kwenye kuvunja ungo. Saizi kidogo wame drawback, mpaka wapo watoto wenye miaka 10 wa kike sana sana unakuta amevunja ungo.
9.
Yes. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunatazama kati ya miaka 12 mpaka miaka 16. Mwanaume tulikuwa tunamtazama kati ya miaka 14 mpaka miaka 16. Kwa hiyo vipindi vyote hivi ni vipindi vya Puberty maturation. Kwa maana ya tunategemea mtoto anaweza kupita kwenye mabadiliko ya homoni mwilini, ambayo mabadiliko yale kiutaalamu yanaweza kuchangia sana muonekano wa ngozi yetu. Naomba tena niseme hivi vizuri zaidi, sana sana kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wana mifumo ya homoni ambayo huwa inatumika kubalance muonekano wao. Yaani kwa jinsi unavyomuona mwanamke ni matokeo ya mifumo ya homoni mwilini mwake. Unawili wa ngozi yake, jinsi gani sauti yake ilivyo. Tunategemea mwanamke sauti yake inakuwa nyembamba zaidi kwa kadri anavyoendelea kukua, pengine ukilinganisha na mwanaume. We expect sauti ya mwanaume ikomae zaidi kwa sababu ya mabadiliko ya kihomoni mwilini. Kwa hiyo mabadiliko yale yanaweza kuchangia mabadiliko ya ngozi. Mabadiliko ya ngozi kwa sababu zipo baadhi ya homoni zinaongeza mlundikano wa mafuta kwenye mwili wa binadamu. Naomba nitoe mfano mmoja. Mama mjamzito. Mama mjamzito wakati wa ujauzito anapitia kipindi ambacho mwili wake unashindwa kuyayusha sukari. Kwa hiyo huwa unatumia mafuta na vyanzo vya protini kama vitu vya kujitengenezea nishati ili kumsaidia mtoto. Matumizi ya vitu vya protini na mafuta huwa yanaletwa na hormonal change, mabadiliko ya homoni fulani fulani mwilini. Kwa hiyo ile inafanya labda mafuta kujazana kwenye sehemu za matiti na kujazana kwenye sehemu za makalio. Sawa? Hii ina maana gani? Ina maana ya mabadiliko ya homoni yanaweza kurekebisha ama kuongeza mafuta mwilini. Vivyo hivyo kwa watoto wetu. Yale mabadiliko ya homoni wanayoyapitia wakati wa balehe yanaweza kuchochea sana ongezeko la mafuta mwilini. Kwa hiyo
Ndio hiyo zinakimbilia
ongezeko la mafuta mwilini linaweza kuleta,
lakini haisababishi na vipodozi holela.
inaweza kusababishwa. Naomba nirudie tena, mwanzoni kabla sijaanza kudadavua nilisema yale yote ambayo uliyaainisha: matumizi ya vipodozi holela, mabadiliko labda ya kimazingira na mabadiliko ya kimwili. Kwa hiyo nilikuwa ninadadavua mabadiliko ya kimwili ambayo yanaweza yakatokea kwa lazima na yakapelekea labda mtoto kupata aina fulani fulani ya dalili za ngozi kama vichunusi chunusi, na aina fulani fulani ya vipele vidogo vidogo.
Sasa nataka umsaidie huyu mama au huyu baba ambaye anasikiliza sasa hivi kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Yeah. Yeah.
Nimekuwa nikipata kesi nyingi sana za mabinti na vijana hasa katika huo umri.
Yeah. Yeah.
Katumia mafuta ya Grace, sawa.
Yeah.
Leo mtoto anakuwa hivi, kesho mtoto bado tena anabadilika, anarudi tena pale pale, mara vinamkubali, mara vinamkataa, mara vinamkubali, mara vinamkataa.
Yeah. Yeah.
Yaani nataka ni utusaidie hapo, yani kwa mimi ngozi yangu binafsi ambayo nimezungumzia, lakini pia na vijana wakubadilika, lakini kitu anakipaka hicho hicho kimoja, ila inakuwa inabadilika badilika.
Yeah. Kimoja.
Sasa unataka kumwambia nini huyu mzazi kwamba aendelee kubaki hapo hapo njia kuu, au na yeye ndo aende tena akatafuta tena kipodozi kingine, akiona tena kabadilika anaenda tena kipodozi kingine?
Yeah. Abadilike badilike. Yeah.
Unatusaidiaje hapo dokta, kwa sababu wewe ni mtaalamu sana wa ngozi?
Msingi wa mabadiliko ya ngozi kiutaalamu huwa tunatazama sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunasema ni intrinsic factor, vitu ambavyo vinatokana na mtu mwenyewe. Sehemu ya pili ni extrinsic factor, vitu ambavyo vinatokana na mazingira yetu. Vitu ambavyo vinatokana na mtu mwenyewe tutakuja tuvizungumze vizuri. Naamini kwa kiwango kikubwa sana vitu ambavyo vinatokana na mazingira vinaweza kuchangia matokeo mazuri ya vipodozi.
Unapozungumza mazingira unamaanisha nini?
Mfano, ongezeko la unyevu kwenye mazingira ama ongezeko la joto kwenye mazingira. Kwa hiyo vipo baadhi ya vitu
Ngoja, kwa hiyo kuna ongezeko la unyevu, lakini kuna ongezeko la joto. Nitataka pia hapo tuambie, najuaje sasa hivi kuna ongezeko la unyevu?
la unyevu,
Najuaje sasa hivi kuna upungufu wa unyevu? Kwenye joto inajulikana, unajua kabisa leo joto nitaanza kuwa na kunywa maji mengi, kwa sababu ukiwa na joto sana lazima unywe maji mengi.
leo joto lime
Unajua sasa hivi hii ni hali ya joto. Kwenye unyevu hapo ndio problem.
kabisa. Na kuongezea vile vile, kwa sababu tumetaja joto, ina maana kuna baridi. Kwa hiyo kuna baridi tutaizungumza inawezaje kuwa na matokeo kwa kadri ya vipodozi. Tutaizungumza joto, tutazungumza na unyevu. Mara nyingi sana unyevu ni matokeo ya condensed hair, yani hewa ya nje ambayo imegandamizwa kwenye viwango fulani fulani. Sasa moja kati ya vyanzo vya migandamizo hii ya hewa ni mabadiliko tu rasmi ya kidunia ya kimazingira, labda kani za kwenye bahari huko, kani za jua, kani za vitu fulani fulani ndo zinazobadilisha haya mazingira. Sawa?
Mnajuaje tunapima na nini kwamba leo unyevunyevu uko juu, leo unyevunyevu uko chini?
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo nikiuona unyevunyevu ukiwa juu, basi nijue ngozi yangu inakuwa salama.
Yeah.
Ukiwa chini, basi najua kwamba ngozi yangu nikiona yale mabadiliko na kwa najua sasa hakuna kipimo cha kupima au kupima ndio huko kuona kwamba ngozi imekuwa mbaya, basi unyevunyevu haupo.
Yeah. Moja kati ya vipimo ni hichi nilichokisema intrinsic factor, yani vile vitu ambavyo tuko navyo sisi kama wanadamu.
Ndio nini?
Na naomba hapa kidogo wanisikilize vizuri Watanzania, kwa maana ya miili yetu ina tabia ya kutujulisha hali ya hewa.
Kwa asiyeelewa na mimi nisiyeelewa.
Kama tunavyogundua joto, tunavyogundua baridi kwamba leo kuna baridi sana, leo kuna joto sana. Wakati mwingine hata unyevu mwili wako unaweza ukakupa alarm ya kwamba leo hali ya hewa inaonekana ni unyevu. Japo kwa nchi nyingi zilizoendelea, mtu ambaye anaijali ngozi yake huwa anashauriwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa ya siku ya kesho. Kwa mfano, kabla ya leo haijafika, tazama utabiri wa hali ya hewa ya eneo lako kwa siku ya jana ulikuwa unasema nini. Mara nyingi sana kwa teknolojia jinsi ilivyo, huwa wanatupa update kwamba jamani, Dar es Salaam
Kwa hiyo tunasikiliza habari kwenye wakati wa hali ya hewa.
wa hali ya hewa,
Kwa hiyo unajua kabisa leo hali ya hewa imekaaje.
kesho hali ya hewa inaweza kuwa ni ya mawingu, kesho hali ya hewa inaweza kuwa ni ya unyevu, kesho hali ya hewa inaweza kuwa ni ya mvua fulani fulani. Ile ni moja kati ya sehemu ambayo inaweza kutusaidia.
Kwa hiyo dokta, kutokana na muda wenyewe pia sio rafiki.
Lakini
Kwa maana hiyo ni hali gani ambayo ikiwepo, aidha ya unyevu ukiwa juu au ukiwa chini, basi ngozi yako inakuwa salama?
Kwa kawaida usalama wa ngozi yako unategemea na aina ya ngozi yako. Kwa mfano, mtu mwenye ngozi kavu na hali ya hewa ni baridi kali, mtu mwenye ngozi kavu kwenye baridi kali ataendelea kusumbuka zaidi kuliko mtu mwenye ngozi ya mafuta na kwenye baridi kali. Unaona huu tofauti? Kwa hiyo wakati mwingine kweli inawezekana mabadiliko ya kimazingira yakawa yana effect, yana impact kwenye matokeo ya ngozi zetu, lakini jinsi ya ngozi zetu zilivyo huwa inaambatanisha pia na matokeo ambayo yanaweza kutokana na mazingira. Kwa hiyo kabla hatujaweka kitu cha moja kwa moja cha kusema kwamba huu ndio msingi wa kuusimamia, kwanza kabla haujaamua kuchunguza vitu vilivyopo nje ya mazingira, lazima ujue vitu ambavyo vinakuambata wewe, aina ya ngozi yako, ni kwa jinsi gani unatumia aina ya kipodozi kwenye hiyo ngozi yako, and then utazame mazingira ya nje. Mfano, wewe ni mtu wa ngozi kavu na unatumia kipodozi cha mafuta ili kulainisha ngozi yako kidogo iwe na mafuta mafuta, lakini bahati mbaya hali ya hewa ni ya joto kwa wakati huo. Kwa hiyo kama ukiamua kutumia kwa wingi vipodozi vya mafuta na unakwenda kujiexpose kwenye joto, utegemee utapata changamoto fulani fulani. Kwa nini? Kwa sababu ulichopaka kwenye ngozi na hali ya hewa ya husika ya wakati huo haviendani. Hii ina maana gani? Ina maana ya mtu mwenye ngozi kavu anapokwenda kwenye mazingira kama ya joto hawezi kupata madhara makubwa sana kama mtu anapokwenda kwenye mazingira ya hali ya hewa ya baridi.
Okay.
Na mfano mmoja naomba nikupe. Nilipata mtu mwenye changamoto ya ngozi kavu wakati wa kipindi cha baridi, na yeye of course nilimshauri atumie garlic and honey, kwa sababu garlic and honey kidogo ina thickness, ina kama layer fulani ya mafuta ambayo huwa inasaidia. Yule mama hakuwahi kuwa anasumbuka na changamoto yoyote ya ngozi, isipokuwa tu alikuwa anataka kama aina ya ushauri ni jinsi gani anaweza kumaintain ngozi yake. Huwezi amini, tangu ameanza kubadilisha, maana alikuwa anabadilisha. Kwa hiyo akanunua garlic and honey, akasema sasa kwa sababu ngozi yangu mimi ninaielewa, ikifika wakati wa baridi nitakuwa napaka hii garlic and honey. Lakini ukifika ukirudi ule wakati wa hali ya hewa imekaa kawaida, nitakuwa napaka zoazoa manjano kwa sababu ya aina ya ngozi yake. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana wakati mwingine tunaweza tukahitaji kuwa na vipodozi vya aina mbili kwa kadri ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mfano, unatoka hapa unakwenda Kilimanjaro, sehemu ambayo una expect itakuwa na baridi. Huwezi kutoka na kipodozi ambacho ulikuwa unakipaka kwenye hali ya hewa ya joto. Hautaona matokeo chanya ukienda kwenye hali ya hewa ya baridi. Kwa hiyo mabadiliko pia ya vipodozi wakati mwingine, kama ngozi imekupa alarm, imekuonyesha kuna shida sehemu fulani, huwa inatokana pia na mabadiliko ya kimazingira. Kwa hiyo sio mbaya kwa mama ambaye alikuwa anatumia garlic and honey wakati wa baridi, akaamua yeye baada ya kuona mabadiliko fulani fulani ya ngozi ambayo pengine amechochewa na mazingira, akaamua arudi kutumia kwenye zoazoa ya manjano, which is kama zoazoa ya manjano itampa matokeo mazuri, Hii ni dalili ya moja kwa moja kile ambacho alikuwa anakipitia kama changamoto kimechochewa na mabadiliko ya mazingira na wala sio kipodozi. Kwa sababu hapa kitu ambacho natamani Watanzania waelewe, sio vipodozi wakati mwingine, no.
Ni mazingira.
Yes, mabadiliko ya kimazingira. Ni mazingira gani uliopo? Je, kweli wewe ni mtu mwenye ngozi kavu na kipodozi ulichokuwa unatumia kina support hiyo ngozi yako kavu, lakini mazingira uliopo yanafanyaje kwenye ngozi kavu? Mazingira uliopo ni ya baridi zaidi, ngozi yako inaweza kuathiriwa na baridi, na yet unaendelea kutumia vipodozi ambavyo havisapoti hali ya hewa ya baridi, huwezi kupata matokeo chanya.
Wewe ni baraka sana, nikushukuru sana Dr.
Amena.
Roger. Umefundisha, naamini mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu amejifunza mengi kuhusiana na mazingira ambayo huwa yanatokea hali ya hewa inapobadilika.
Yeah.
Kumbe kipodozi cha Grace sio kipodozi kibaya, ni kipodozi kizuri kabisa, ila wakati mwingine tunatakiwa tu tukubaliane na hali ya mazingira iliyopo. Tunaita nini? Humidity.
Humidity, temperature, yeah.
Inaweza kuwa juu. Ikiwa juu ni kwamba ngozi yako utaiona wakati wote iko nzuri na kuwa na unyevunyevu, si ndio?
Yeah. Yes.
Lakini ikiwa chini, basi utaona ngozi kama kuna ukavu fulani, alafu unaweza kuwa unahisi kama kipodozi kimekukataa vile.
Kuna ukavu kabisa.
No, hakija kukataa, lakini ni kutokana na mazingira ya hali ya hewa ya siku hiyo imeamkaje.
Yeah.
Tukutane tena siku nyingine, saa na wakati kama huu. Bye bye.